Mnaendelea vipi wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo? Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mnamo siku ya tarehe 4 Februari mwaka 2025, Rais Ruto alikuwa upande wa Mandera County. Rais anasema kwamba aliweza kulazimika kuenda Mandera County ili kuweza kuwaonyesha wana Mandera kwamba serikali yake inawajali wana Mandera licha kwamba utovu wa usalama unazidi kushuhudiwa pale. Si tunakumbuka machifu watano waliweza kutekwa nyara siku ya Jumatatu tarehe 3 Februari mwaka 2025. Jumanne rais akaweza kuelekea pale. Lakini kuna kitu ambacho kiliweza kutendeka pale kwa wale ambao tulikuwa tunafuatilia ziara yake Rais Ruto na kikanikasirisha sana. Na sijui na wewe kitakukasirisha ama vipi. Farouk Kibet ni personal assistant wake Rais William Ruto. And by the way, hakuna siku ambayo nimesikia Farouk Kibet akizungumza Kizungu. Nasikia aliweza kuachia class 6. Lakini sasa hivi mshahara ambao anapokea unashinda hata mshahara wa waziri, kwa sababu yeye ndiye anapanga William Ruto hapa na pale, hapa na pale. So ladies and gentlemen, let me tell you, Farouk Kibet ataenda kufanya Wakenya viongozi kumchukia William Ruto zaidi, kwa sababu yeye ndio nasikia anampanga vitu vya kufanya. Siku ya Jumanne tarehe 4 Februari mwaka 2025, Farouk Kibet, kipindi ambapo Rais Ruto aliweza kuwasili upande wa Mandera, Kibet yeye ndiye alikuwa anapeana nafasi wale ambao watazungumza kwenye huo mkutano wa rais katika kaunti ya Mandera. Ikafika kipindi ambapo gavana wa Mandera alikuwa anazungumza, Farouk Kibet karibu aweze kumpiga slap. Kwa nini? Gavana wa Mandera aliweza kukataa kumsikiliza. Kwenye kanda ambayo nitakuchezea, utamuona gavana wa Mandera akizungumza. Akifika katikati, Farouk Kibet ataamka aweze kumpea maagizo gavana wa Mandera. Kipindi atampea maagizo gavana wa Mandera aweze kupuuza. Kibet ajifanye eti kwamba anaenda kuketi alafu arudi ampokonye kipasa sauti gavana wa Mandera. Madharau Promax.
Na wakati ikifika, Your Excellency, I know we have not done very well in the year 2022. Kuna vitu kidogo hapo haijakuwa sawa sawa. I want to assure you on behalf of the leaders of Mandera County and on behalf of the people of Mandera, come 2027, Mandera will be 100% support kwa William Samoei Ruto. Kwa hayo machache nataka nikukaribisha. Nataka nitumie fursa hii.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum watu wa Mandera. The President of the Republic of Kenya and the Commander-in-Chief of the Armed Forces, the Deputy President, Professor Waziri PSS kadhaa.
Nina imani kwamba umeweza kufuatilia kwa undani kabisa. Kama haujaweza kufuatilia kwa undani, chukua sekunde moja nyingine, rewind, uweze kuangalia hayo maneno. Karibu aweze kumpiga slapu, amsabe kofi gavana wa Mandera. Let me ask you ladies and gentlemen, how powerful is this man by the name Farouk Kibet?
Farouk Kibet is not even elected. He does not even have any office. But yeyote ambaye yuko chini ya William Ruto, hata kama ameweza kupigiwa kura, Farouk Kibet hawaheshimu kabisa. Kiongozi yeyote yule ambaye yuko chini ya William Ruto, Kibet Farouk hawezi akamheshimu. And that is the reason as to why umeweza kuona hapo kipindi ambapo aliweza kumpokonya kipaza sauti gavana wa Mandera, wananchi walianza kupiga kelele baada ya wananchi kuweza kushuhudia hiyo sokomoko. Kabla hatujaweza kwenda mbele, wacha tena niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, chukua sekunde yako 1 2 3, piga subscription, like video, bonyeza kengele, kwa sababu hichi ndicho kituo cha Kenyan Media ambacho kinakuchambulia matukio ambayo unayataka, matukio ambayo unapaswa kuweza kuyaelewa kwa lugha ya Kiswahili nyepesi kabisa. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Mtazamaji wangu, ukipiga subscription, ukilike video na vile vile ukitunulia credit, utakuwa umesapoti kituo hichi kwa njia moja au nyingine. Karibu tusonge mbele. William Ruto kufika 2027 atakuwa amechukiwa na wengi sana, courtesy of Farouk Kibet. Let me tell you the fact. Haya madharau ambayo aliweza kumuonyesha governor wa kaunti ya Mandera, I'm imagining that. I'm imagining the trauma the governor is going through baada ya kukuwa embarrassed mbele ya wananchi, ananyang'anywa kipaza sauti. I'm imagining how this governor is going to hate President Ruto, courtesy of Farouk Kibet. Sio huyo governor peke yake. I'm imagining there are some leaders in Kenya who are hating President Ruto because of Farouk Kibet. And let me tell you, Farouk Kibet atafanya William Ruto safari yake ya kwenda Sugoi 2027 iweze kuongezwa spidi, kwa sababu wananchi wamemkataa. Kipindi ambapo wananchi wamemkataa Rais Ruto, Farouk Kibet kitu ambacho anakifanya ni kuendelea kuchochea wananchi waweze kumchukia Rais Ruto zaidi, because how can he show disrespect to elected governor? You know, inaonekana kwamba ni tabia ya Farouk Kibet kuonyeshana madharau kuelekea kwa viongozi ambao wako chini ya Rais Ruto, kwa sababu ninakumbuka kuna kipindi kimoja, I think ilikuwa ni last year na pamoja na early January, tuliweza kusikia kwamba Kithure Kindiki aliweza kupigwa slap, and that is the reason as to why hatukuweza kumuona Kithure Kindiki akimpea Rais Ruto akambani, ama ukipenda hakuweza kumsindikiza Rais Ruto kwenye kuelekea kwa ziara ya kufunga mwaka na kufungua mwaka katika kaunti ya Kisii. And that is the reason as to why baada ya Farouk Kibet kuweza kukosana na Kithure Kindiki, hatukuweza kumuona Kithure Kindiki akimsindikiza Rais Ruto kuelekea kwa ziara ya Siaya, mahala ambapo rais alikuwa na rais wa Uganda Kaguta Museveni. Kile kipindi tuliweza kusikia kwamba Bwana Farouk Kibet aliweza kumpiga slap Kithure Kindiki. Watu wakajadili wakasema kwamba Farouk Kibet is not an ordinary man, yeye ndio kusema kwa hii serikali. And now ameweza kumpiga slap mtu ambaye anaitwa, yani karibu aweza kumpiga slap mtu ambaye anaitwa governor wa kaunti ya Mandera. Umeweza kuona jinsi ambavyo amempokonya kipaza sauti.
Vile vile tunasikia kwamba Farouk Kibet yeye ndiye aliweza kuchochea mpaka Rigathi Gachagua kuondolewa mamlakani because Gachagua hakukuwa anamsikiliza Farouk Kibet, because I remember there was a time Rigathi Gachagua aliweza kusema kwamba there is a PA of President Ruto in State House who wants to be my boss. Gachagua aliweza kukataa kabisa kuongozwa na mtu ambaye ni personal assistant wake William Ruto. Gachagua aliweza kukataa kabisa kupangwa na PA wake President Ruto. Kwa hivyo mtu ambaye anaitwa Farouk Kibet yaende ikawa kwamba yeye ndiye aliweza kuchochea William Ruto na Rigathi Gachagua wakakosana, na huenda yeye ndiye aliweza kuchochea mpaka Rigathi Gachagua akaondolewa mamlakani. I'm seeing a possibility.
Ile mimi nilikataa ni watu wako karibu na yeye kutaka kuniamrisha mimi na kunisomea kama mtoto. Personal assistant wake anataka kunisomea na kunipanga kazi. Mimi ni naibu wa rais, nimechaguliwa. Bosi wangu ni wawili, President William Ruto na wananchi wa Kenya. Au watu wengine wako karibu na rais, hapana bosi yangu. Ati kama personal assistant yake anataka kunipangia kazi yangu, wewe enda fali, wewe usema hii, enda na huyu, hiyo siwezi kubali. Na hapo ndio kumekuwa na shida ya wale watu ambao wamezunguka rais, wanafikiria hao ni bosi yangu. Mawaziri wako karibu na rais, anafikiria anaweza niongelesha vile anataka, ama anisomee mimi, ama anipangie kazi yangu. Mimi ni deputy president, nimechaguliwa na kura na wananchi, na mimi niko na bosses wawili. President William Ruto ni bosi yangu, kile chochote aliniambia nifanye mimi nafanya. Hata akitaka kunisomea anisomee, akitaka kunikemea anikemee, ni bosi yangu, nitakubali. Bosi mwingine ni wa Kenya, wakiniambia tusikize ground, mimi nasikiza ground. Lakini siwezi kubali ile, siwezi kubali mimi ni watu wako hapo karibu na rais wanajifanya hao ni watu wakubwa sana, ati wanataka kunipangia kazi, wanataka kuniambia vile nitafanya, utatembea na fulani, oh enda hapa, sijui usifanye hii, sijui rudishia huyu, oh mbona watu wamezungumza hii na huku jibu, na ni watu tu wako hapo karibu na rais. Hiyo ndio nimekataa.
Juzi nimeweza kuona watu kutoka Rift Valley wameanza kusema kwamba watakosa kupigia Rais Ruto kura 2027 because of Farouk Kibet. Farouk Kibet mwezi wa Januari aliweza kumrusha William Ruto kwa shida. Kwa sababu gani? Alienda kaanzisha vita kati ya Nandi pamoja na Kipsigis. Unanielewa? Alienda kaanzisha vita vya Nandi pamoja na Kipsigis. Farouk Kibet ni kutoka Nandi. Aliweza kuwatusi Kipsigis. Akawaambia kwamba kazi yenu mzuri, hamjui kusoma, hamjui maendeleo. Kazi yenu wa Kipsigis kitu ambacho mnajua ni kuzaa watoto peke yake. Hiyo ndio kazi muhimu tumeweza kuwapea katika taifa letu la Kenya. So kitendo hicho cha Farouk Kibet kuweza kuambia Kipsigis eti kwamba kazi yenu ni kuzaa watoto, hamna la muhimu katika taifa letu la Kenya, kiliweza kuwakasirisha sana watu wa South Rift, ama ukipenda Rift Valley za South ama South Rift. Waliweza kukasirika sana, akasema kwamba they are going to vote President Ruto out because of Farouk Kibet. Unaona jinsi ambavyo Farouk Kibet anamuingiza William Ruto kwenye taabu kila wakati. Tunaambiwa kwamba alianzisha moto wa kuchongoa Rigathi Gachagua. Gachagua akaondolewa mamlakani. Siku hizi sijawahi sikia Farouk Kibet akimchongoa sana Rigathi Gachagua kama kipindi ambapo alikuwa mamlakani. Inaonekana kwamba huyu mwanaume ndiye kupanga kwenye serikali. But haya madharau ambayo ameanza kukaa nayo, hichi kiburi ambacho ameanza kukaa nacho, power is transient. Mamlaka huja na yanaisha. Hii leo anaonyesha viongozi wengine kiburi, William Ruto ataondoka mamlakani. Hicho kiburi atapeleka wapi? Hicho kiburi anapeleka wapi? I'm even told that hakumaliza hata shule ya msingi, lakini sasa hivi pesa ambazo anapokea. Anyway, yeye ndio kupanga William Ruto jinsi ambavyo anazungumza, nani atakuwa anazungumza, nani ambaye hapaswi kuweza kuzungumza. Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na haya madharau ambayo ameweza kuonyesha kuelekea kwa gavana wa kaunti ya Mandera. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.